Ya, naweza kusema wajipange kama ilivyo kawaida, beki lazima ajipange siku zote kwa mchezaji yeyote yule, lakini ni kweli wanatakiwa kujipanga nani, hata kwangu pia.
Ndio. Jezi uliopewa ni jezi namba 7, labda ina maana yoyote ama tu umeichagua hiyo kama namba yako ya bahati?
Naweza kusema ndo namba yangu ya bahati kwa sababu kwenye national team yangu ni kwamba ndo jezi, yani kuanzia klabu ambayo nimeanzia nilikuwa nikivaa namba 7 nafanya vizuri. National team navaa namba 7 nafanya vizuri, so naweza kusema ndo jezi yangu ya bahati. Sijaivaa eti kwa sababu kuna mtu nashabikia navaa namba 7 wala ni kwamba ndo jezi yangu ya bahati.
Ndio, kwa misimu iliyopita Yanga haijafanya vizuri kama misimu mitatu, lakini sasa hivi imefanya vizuri na inaongoza ligi. Lakini tatizo lao hawascore magoli mengi. Wewe umekuja, je, unawahakikishia nini wapenzi na wanachama wa Yanga?
Ya, ni kwamba kitu ambacho naweza kuwaahidi ni kuwapa tu furaha, kusema kwamba nitapigana kadri niwezavyo kuhakikisha kwamba nimefunga mabao kama jinsi yani wana expect kutoka kwangu.
Ndio, umecheza ligi kubwa barani Afrika na pia ulienda Iraq. Lakini ligi kuu soka Tanzania bara baadhi ya nyota wamewahi kupita hapa na wakafeli. Unahisi wewe unaweza ukawa ni miongoni mwao kwa ukijiangalia mwenyewe uwezo wako?
Sidhani kwa sababu nimeshawahi kuwa na experience, nimecheza Kenya na ukizingatia mpira wa Kenya na Tanzania kuna different kubwa sana. Ni kwamba nimecheza Kenya Sofapaka, nimefanya vizuri, so sidhani kama hapa ndo nitakwama, na hata kama kukiwa ugumu fulani nitatafuta namna ya kuweza kujikwamua.
FISTON, baada ya kutua Yanga kulikuwa kuna taarifa kwamba kuna watu wameibuka kama mawakala wako wakilalamika kwamba hawajui chochote kwenda Yanga wewe, labda hili unalisemea vipi?
Ni kwamba ni kama nilivyozungumza hapo awali, au watakuwa ni matapeli, kwa sababu wewe utakuwa wakili gani hujui kwamba mchezaji yuko free, hujui mchezaji anazungumza na timu gani. Aya, kama ndio ungekuwa wakala wangu, si basi ungenipatishia timu. Ni kwamba kuna mawakala ambao nafanya nao kazi ni watu wa Egypt na tuna contract ya miaka 3, ni kwamba huu ni mwaka wa pili. Sasa sijui wao wametokea wapi na lini, kwa sababu wao wanadai kwamba sijui miezi 6, sijui ndio tumesaini nao kitu kama hicho. Sasa miezi 6 vipi wakati niko na mawakala ambao natumika nao, tuna mkataba miaka 3, sasa tumesha spend miaka 2 hivi. Umeona sasa?
Electricity.
Yeah.
Yeah, wakati unacheza unasema mke wako amekumotivate kucheza au kupata mafanikio katika soka. Nataka nifahamu, je, kuja kwako Yanga kuna malengo ambayo mke wako amekuwekea, unahakikisha unayatimiza? Na kama yapo tuambie ni yapi?
Yeah, kitu ambacho nikikumbuka maneno yake ya mwisho kabla sijaondoka, ameniambia kwamba kama unavyojua hapa Burundi the way wanakuchukulia, the way watu wanakuheshimu, the way wanakujua, so hata ukienda kule vile vile we usibadilike, ni kwamba endelea kufight hivyo hivyo, wala kusikue ile kusema kwamba yani baada ya mambo ya mitandaoni na nini kuimbwa huku na kule, yani isinipe jeuri kusema kwamba mimi ndo Abdulrazak na nini, natakiwa kutumika kama kawaida kama jinsi ninavyofanya kwenye national team. Na akaniambia kwamba anaamini kwamba kupitia Yanga naweza kutambulika zaidi na zaidi kwa sababu wako vizuri sana kwenye kupromote wachezaji.
La mwisho la kumalizia, labda una ujumbe gani kwa Simba, maanake ndio wapinzani wenu, watani wenu hawa?
Ya, ni kuambia kwamba kazi sio rahisi kama watakuwa nafikiria kwamba kazi ni rahisi, haitokuwa rahisi. Ni kwamba sisi tutapigana kadri ya uwezo wetu, yani ni bora tufie uwanjani, lakini tuhakikishe kwamba tusipoteze nafasi ya kwanza. Yeah.
Shukrani sana. Kila la